Siku zote lazima sisi Waislamu tuelewe, na huku kuelewa yatakiwa kuelewa na kuwa na hakika ya hicho tutakachokielewa. Tuelewe kitu gani? Tuelewe kuwa matendo yetu sisi Waislamu, matendo yetu mbele ya wasokuwa Waislamu yana athari kubwa sana kuliko maelezo yetu. Tena sawa ni mazuri au ni mabaya. Wakati wewe Muislamu anapokukosea mtu yoyote mbele za watu, utakapokuchukua upole na ukawa mkimya na utulivu, ujue athari yake itakwenda kwa wasokuwa Waislamu kuona kumbe dini ya Uislamu ni dini ya amrisha ukarimu, upole, utulivu, kusamehe. Wa bilaks, wakati mtakapogombana nyinyi kama Waislamu mbele za Waislamu, na Uislamu dini ya vurugu, dini ya fujo, dini ya kutukanana, dini ya kuvunjiana heshima, dini tuelewe ina athari kubwa sana. Wewe unaona inapita bure, lakini pale wewe Muislamu unaposimama ukatukana mtu, ujue inamfanya yule asiyekuwa Muislamu awe na shaka, hii kweli dini ya kisawasawa? Mbona Waislamu wanatukana hivi? Leo nataka nielezee kisa ambacho huyu bwana akielezea. Jina la hichi kisa tumekipa ni kisa al-amana, uaminifu. Kisa kama hichi kiliwahi kuwashtukiza na kuwashangaza wengi waliokushuhudia, na kikaweza kubadilisha mtazamo wa wengi juu ya Uislamu. Ndugu zangu, baadhi ya visa havihitaji hotuba ndefu wala maelezo marefu, la, bali yahitaji maelezo ya ukweli mafupi na yenye kulenga sehemu maalum katika kile kisa. Lengo na madhumuni ya kutoa visa ni tuweze kufungua katika nyoyo za wenye kusikia kile kisa, ili waweze kujua makusudiwa ya hili tukio linalozungumziwa. Huyu bwana asema aliwahi kwenda Amerika, akawahi kwenda ku supermarket moja katika supermarket ambazo ni maarufu sana ndani ya Amerika. Akapambana na kiswa kilikuwa dhahiri yake ukiangalia ni kisa cha kawaida tu, kisa cha kawaida, lakini ndani yake kilikuwa kimeweza kubadilisha na kuathiri jamii ya Kiislamu na isiyokuwa ya Kiislamu. Kisa chenyewe asema ilipokuwa amesimama kwenye kaunta, sehemu ya kulipia, akakuta kuna mwanamke amekuja anamwambia yule aliyoko kwenye kaunta, mimi nimekuja hapa nataka kulipa. Sema amekaa pale kwenye kaunta, akashangazwa kuna mwanamke yuwavuta mashini kama ile mashini ni kama mashini za kukatia nyasi, mashini mzito, na mwanamke mwenyewe amevaa vazi la heshima. Ukimwona utaona huyu mwanamke anajiheshimu. Ndugu zangu, Kabla sijaendelea na hichi kisa, napenda kuambia wanawake wa Kiislamu, utembeaji uchi wao inawafanya wanawake wasiokuwa wa Kiislamu waone kwamba Uislamu ni dini na ruhusu mwanamke atembee uchi. Nakumbuka kuna mama mmoja, Mwenyezi Mungu amrahamu, aliwahi kwenda kutembea katika baadhi ya mji, akaja mwanamke kumwangalia, ni katika jamii yake yule mwanamke, lakini kwa bahati mbaya yule mwanamke amechukuliwa na huu ulimwengu wa kisasa, kuona kutembea wazi ni uhuru, kuona mwili wake kuonekana na wanaume ni katika moja ya maendeleo, kumbe hajui ni moja ya maondoleo ya heshima zao. Basi yule mama ilibidi akitoka yule mwanamke aulize, huyu mwanamke ameritadi? Manake anaona kwamba mwanamke kutojistiri ni kuukataa Uislamu. Leo mwanamke yoyote atakayekutoka mutabarija mutazaina, yuko wazi wazi, hakujistiri, ajue anawaedhea, anawapa maelezo kwa Waislamu kwamba Uislamu ni dini ya mwanamke kutembea uchi, mwanamke kutembea waziwazi, hata kama hajasema, lile tendo lake la kutoka waziwazi latangaza hivyo. Wewe mwanamke yoyote wa Kiislamu unaotembea waziwazi, unaotembea nusu uchi, ujue ni ujumbe ule unaotuma, upende usipende, utake usitake, ni ujumbe unaotuma kwa wasiokuwa Waislamu kwamba dini yetu ni hii, ina ruhusu watu kutembea uchi, na kumbe dini yetu sio hivyo. Cha ajabu ni kwa kitu cha kutembea uchi hata peponi kimeharamishwa. Mwenyezi Mungu asema wala ta'ra, peponi hakuna kukaa uchi. Yaani mtu na asokuwa halali yake hawawezi kukaa uchi kabisa. Hii ni peponi, acha dunia. Yule mwanamke alipokuja aonesha amechoka sana, na ule mzigo anaobeba ni mzito. Aulizwa, nini lilokuleta hapa? Asema mimi nimekuja hapa kwa ajili ya nataka kulipa. Amuuliza, wataka kulipa nini? Asema mimi jana nilinunua vitu kadhaa, nilipofika nyumbani nikirejelea ile risiti nikakuta vitu vyote nimelipia, ila hii mashini haiko kwenye listi, na nilitumia kadi ya benki kulipia. Sasa nikaona kwamba hii mashini mimi nimeichukua bure, na jana nilijaribu sana kuwapigia simu ili niwaelezee, lakini kwa wameshafunga. Ikanibidi leo kwa haraka upesi, badala ya kukimbilia kazini, niombe ruhusa kazini nije huku, manake mimi ninapoishi ni mbali na hapa sehemu hiyo. Ilikuwa amekwenda kwenye kama siku ya leo Jumapili, akirudi nyumbani amechelewa, ni jioni, amejaribu kuwapigia simu na lengo la kupiga simu ili yule mhasibu asije akahesabiwa makosa, kuna vitu vimetoka na kulipwa havikulipwa, pengine ikasababisha afutwe kazi. Lakini hili la kufutwa kazi pia jepesi, yeye kuchukua kitu ambacho si haki yake hataki. Kwa hiyo mimi ndo nimekuja hapa nitaka kulipa. Yule mfanyikazi akamwambia, labda umeipata sehemu nyingine ya uzwa rahisi zaidi, maanake sisi hapa tuna system, ukipata ukinunua kitu kwetu ukakuta kwingine cha uzwa bei rahisi kushinda hapa, una haki kuja utuhakikishie tu kwamba hichi mahala fulani mbona nyinyi mwauza ghali, tukuregeshee ile difference. Kadhalika tuna haki pia ukitaka kubadilisha. Akamwambia, la, mimi sikulipia haswa, nimechukua hii mashini lakini bado sijailipia. Kwa hiyo ndio nileta hapa ni kulipa, wewe hukuitia katika hisabu. Yule mwanamume Aliposikia yule mwanamke amezungumza maneno kama haya, akamuuliza, na kwa nini ufanye haya yote? Wewe umeshachukua nenda zako. Hapa ndipo watu wote walishangaa, manake watu walikuwa wakiona ile debate. Yule mwanamke akamwambia, inna al-amana, dini yetu yatuamrisha uaminifu, hufai kuchukua kisiokuwa chako, hufai kutumia kisiokuwa halali yako. Yule bwana akamuuliza, nini maana ya amana? Akaanza sasa kuelezea uaminifu nini, dini yetu ya kutuamrisha vipi, adil amanata ila man itamanaka wala takun man khanaka inna Allaha ya'muru an tu'addu al-amanati ila ahliha, Mwenyezi Mungu ameamrisha mtekeleze amana. Akaelezea, akasherehesha, ikawa ile supermarket sasa imenyamaza, yasikiliza ule hotuba ya mwanamke. Bosi akapigiwa simu kuja kuelezewa maelezo kama yale, ikabidi waitwe wafanyikazi wote, mwanamke awaelezee kuhusu uaminifu, amana katika Uislamu ni kitu gani. Baada ya kuwa ule meneja amewakusanya watu wote na ule mwanamke kuelezea uaminifu, meneja akamwambia ule mama, mama, asante kwa kitendo kama hichi, lakini hii ni supermarket imeamua ikuzawadie hii mashini bure kwa ule uaminifu wako, na umetua dharubu. Ni kama mtu tunaenda ametoka Mtwapa kuja zake hapa kwetu Mwembe Tayari, aregeshe kichwa hapa hapo Naivas. Basi tumekupa bure ni zawadi. Hapa ndo kukaja jawabu likawashangaza zaidi. Ndo nikamwambia matendo yangu mimi na wewe tuliokuwa Waislamu mbele ya soko Waislamu yana hisabu kubwa sana. Mwanamke akasema asanteni, lakini mimi sitaki kuuza thawabu zangu kwa ajili ya mashine. Leo mimi nimetoka nitokako kwa ajili ya kupata radhi za nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo naogopa usije ukanipa hii zawadi ikawa ndiyo malipo yangu nikakosa malipo kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nimefanya haya yote nipate nilipo na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hapo mwenye kupiga shahada, mwenye kusema sijawahi kusikia mtu akitoa majibu namna hii au kuwa na msimamo namna hii kwamba ma inda Allahi khairun wa abqa. Ukikipata kitu kwa Mwenyezi Mungu, yani wewe kupata thawabu, thawabu Allahi khair. Mwenyezi Mungu anatuambia tuelewe, hakuna jambo zuri kama kupata thawabu. Walakin man hurima thawab faqad hurima khairan kabira. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema anayekoseshwa thawabu katika jambo amekoseshwa kheri nyingi sana. Hakuna kitu Muislamu anataka akipiganie kama kupata thawabu. Mahala popote, ikiwa wewe utaweza, usiangalie hii dili mimi napata milioni ngapi, angalia hii dili mimi napata thawabu ngapi. Mumin hakubali, na ndio nimalizie. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikiliza kwa makini hapa. Wakati wa ghazwati Badr, wakati wa vita vya Badr, walipokuwa ngamia wao ni 70, wakagawanyiana, kila ngamia watumie watu watatu, yani watu watatu ngamia huyu, watu watatu ngamia huyu. Yataakabuna fi kulli ba'iri thalatha, wabadilishane watu watatu watatu. Mtume swalla sallam akabahatika yeye na Sayyidina Ali na kina kijana mwingine Marthad bin Abi Marthad, barobaro pia. Wale wawili walikubaliana kumwambia, angalia, sikiliza, sisi bwana bado tungali vijana, kwa hiyo tumwachie Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye nini, apande. Waonaje? Wakasema sawa, haikupendeza sisi tutembee, sisi tuwe tumepanda ngamia, Mtume atembea kwa miguu. Ilipofika dori, Mtume amepanda sallallahu alaihi wasallam, ashuke, wale akamwambia, ya Rasulullah, irkab anta wa nahnu nufika bilmashi, wewe panda, sisi tutatembea. Umeona?
Sema mashallah, watoto wana heshima, sio? Watoto wana heshima. Umemwona mimi mzee bwana akaniona, wacha mimi nipande. Panda wewe, sitatembea. Sikiliza kiongozi. Yeye uko kwenye gari, yeye mpigwe matia gasi. Ya kiongozi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ma antuma bi aqwa bil mashi minni, ama katika masala ya kutembea nyinyi hamnishindi mimi kwa kutembea, mimi na nguvu zaidi ya kutembea kwa shikaji. Hili tumelijua la kweli, lakini kubwa ni hili analolizungumza sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lililo kubwa zaidi. Akawaambia, wama ana aghna minkuma min al-ajr, na mimi nahitaji thawabu zaidi kushinda nyinyi. Msijifanye yeye mtakupisha mimi nipate thawabu, mimi pia nahitaji thawabu kuwashinda nyinyi. Bali hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakubali mahala na yeye aweza kupata thawabu, na mimi niacheni pia hapa nifanye nini? Nipate thawabu, sio nikuachie wewe. Mwanamke kwa neno kama hili kuambia wafanyikazi wote, mimi nimekuja hapa kurejesha kwa sababu ni haki yangu katika dini, sifai kuacha cha mtu, ndio ikanileta na nimekiregesha kwa ajili nipate radhi ya Mwenyezi Mungu. Mimi nawashukuru sana nyinyi kwa ukarimu wenu, kwa zawadi yenu mliozawadia, lakini mimi sitaki kukosa thawabu zangu kutokamana na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mashhad, wewe ukiona ni jambo la kawaida tu, mtu amechukua kitu amekiona hicho achukuliwa atarudisha, lakini athari yake ilikuwa kubwa kwa ile supermarket. Walisilimu zaidi ya watu 30, hawakutolewa khutba, hawakutolewa aya wala nini, kuona tu uaminifu wako wewe Muislamu vipi unakuwa practical Muslim. Mwingine atafika angalia aone aseme hii zare hii imeingia mwenyewe ameniingizia makosa ya nani? Yake. La, makosa ni yako binadamu, ile pengine amepitikiwa. Lau ungelipishwa zaidi ungerudi kwa complain, na maadamu hukulipishwa rudi kuridhisha maneno. Mwenyezi Mungu atupe kila kheri.